Hauwezi kutengemaa moyo wa mwanamke wa Kiislamu ila kwa kumtukuza Allah. Hawezi kusimama na kumtukuza Allah isipokuwa kwa kuijua tauhid. Mwanamke anayejua tauhid hawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, si ndani ya nyumba yake, wala si kwenye biashara yake, wala si katika kilimo chake, kwa sababu yule asiyefahamu na kuijua tauhid, mapenzi baina yake na mume wake ataona kwamba hayakolei isipokuwa katika ushirikina. Biashara yake anayoifanya haiendi mpaka amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni mkulima analima na watu wanamuibia, ataona kwamba hakuna njia ya kuzuia wizi katika mazao yake isipokuwa kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aeke vitu shambani mwake ambavyo akija mtu ima ataganda watu wamuone, au atatishika kwa kukiona kiumbe katika viumbe vyenye kutisha, ili aweze kukimbia, kwa sababu yeye mwenyewe hamfahamu Allah wala hawezi kumtukuza. Moyo wake ni moyo ambao ni mayit, moyo ambao uliofisidika, moyo ambao uliokuwa na kiza, kwa sababu hauna tauhid, kwa sababu hauna tauhid. Moyo wa mwanamke wa Kiislamu hautaweza kutengemaa mpaka umtukuze Allah. Hatomtukuza Allah wala kusimama na kuthibiti kwa hilo isipokuwa kwa tauhid. Anayejua tauhid mwanamke wa Kiislamu atajua nini nafasi ya sitara ya mwanamke wa Kiislamu, jilbabu almar'ati almuslima, jilbab, vazi la mwanamke wa Kiislamu. Vazi hili hata litenganisha si katika harusi wala mazikoni wala shambani wala sehemu nyingine yoyote ambayo akiwepo pahali hapo yeye ataonekana na mwanamume ambaye anaweza kumwoa. Yule asiyefahamu tauhid, basi yeye anakwenda kinyume chake.